Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kumekuwa na tashwishi na maswali na mawazo. Tunasema mbona nimesikia mchungaji TAKUKURU? Wangapi umesikia hiyo? Wangapi? Hao ndio watazamaji wa mitandao. Simesikia kama TAKUKURU ameitwa kule, si ndio? Mimi wanaitwa kila mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa pazuri, naitwa pabaya, alafu naingiaga popote, iwe gerezani, iwe vitani, lakini sitaenda pabaya pasipofaa kwa sababu ya uovu wangu milele. Kwa jina la Yesu, amen. Nitapoenda popote ambapo panastusha kama nikokwenda, ni kwa sababu ya wanadamu. Kwa sababu ya nini? Lakini si sababu ya Mungu. Mungu ameniita, nimeokoka kweli kweli. Amen. Nimeokoka, nimeshaokoka, naishi maisha ya kumcha Mungu safi, sina hatia mbele za Mungu hata tone. Hayo ya mitandao ni wapita njia, isipokuwa dhambi kwangu ni mwiko kanisani kama askofu. Nikifanya dhambi yoyote, hata kama na pembe milioni 100, lakini mimi nikiwa askofu nitamwambia hii ni dhambi na uache kwa jina la Yesu. Tutamshughulikia kama kanisa. Sasa hiyo ndio habari mnayosikia kila siku kwenye magazeti, kwa sababu ya dhambi. Tumekataa dhambi katika EAGT. Mwenzangu mfuasi wangu aliposhindwa katika imani, tulimshughulikia, ndipo akasambaza mambo ya magari kwamba tunanunua magari mimi na nini na nini na nini. Mimi sijanunua gari lolote la EAGT, lolote hata moja. Lakini katika makaratasi yote ukifuatilia utazikuta saini zake huyu aliyepeleka magari huko, yeye ndiye amesaini mle. Kanuni yetu ya magari yetu sisi makanisa, kila mmoja ananunulia gari lake, si ndio? Kama nyinyi ambao mnatoka safari nikasikia mnataka kununulia gari, si ndio? Ni